Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awali ya yote, ayuha almustami'una alkiram, nichukue fursa hii ya kukupeni nasaha, kuzihusia nafsi zenu pamoja na nafsi yangu mimi kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dawa kidogo niarifishe mbele yenu, lakini kabla nitoe kidogo maneno mawili matatu, asa khair inshallah tukapata kwayo kustafid faidatan tamma. Sunna ya maisha ni mtu kuwa tajiri, lakini faradhi ya maisha ni mtu kupata maisha, ni kuishi. Sunna ya al-aish ya maisha, tabaruku, ni mtu kuwa na hirsi ili awe tajiri, na si makosa, kwani Qur'ani yasema wala tansa nasibaka mina dunya, usisahau fungu lako duniani. Hiyo sunna ambayo si jambo la lazima ni mtu kuwa na pupa ili awe tajiri, lakini fardhi ya maisha ni kupata maisha. Upate maisha basi angalau ile kujikimu. Hii ndio fardhi ya maisha. Usikose utajiri ukakosa na maisha, itakuwa ni hatari. So ukikosa maisha umekosa Uislamu, na ukikosa Uislamu umekosa pepo, paradise. Kwa sababu ukikosa maisha utakuwa fakiri au utakuwa fukara, wa innal faqar yahdi ila al-kufr, na ufukara utakuongoza katika ukafiri moja kwa moja. Kwa maana halisi, matajiri ni wachache kuliko wasiokuwa matajiri. Kwa hiyo wale watu ambao wana enjoy life, as-saada, as-saadatul abadiyya fi kirta ad-daraini fi dunya wal akhirah, ile furaha fa aina tujadu saada, wapi inapatikana furaha? Kwa hiyo watu wachache wanafurahia maisha, lakini watu wengi wanaishi, ila wachache wanafurahia maisha, ila wengi wanaishi tu, kuishi kama kuishi. Wanaofurahia maisha ni mtu ambaye hana jekejeke, hana kutamani chochote isipokuwa anacho. Kuna watu maisha yao ni picnic, enjoy life, wana matanuzi kwa sababu hali zao zinaruhusu. Ukiingia ndani kwake ana stoki ya chakula ya mwezi mzima. Mara nyingine nyama imewekwa kwenye friji mpaka inaganda au inaharibika. Lakini ukitizama uwanja wa mahusiano, anao wanawake wazuri au anao waume wazuri, kayapatia maisha. Lakini pia ukitizama nyumba yake ni mzuri, vipando vyake ni vizuri. Kwa hiyo huyu anafurahia maisha, ana furaha, lakini pia afya yake ni mzuri. Na Mwenyezi Mungu akiamua kukufungulia baraka zake, unakuta kila kitu ni import. Ukiuliza wadau wa afya, wewe ni mzuri katika afya. Ukiuliza wadau wa ahsan alhubbu, mapenzi mazuri, wewe uko ndani yake. Lakini ukiuliza mlaji mzuri, wewe unakula vizuri na nguvu za kula vizuri na unakula kila kitu. Mwenyezi Mungu kakukusanyikia hizi zote neema hizi. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaenjoy, wanafurahia maisha. Na mara nyingine pia cheo chako ni kizuri, una jina kubwa, unatambulika. Ukipita pahala unapishwa, kwenye mikutano huwekwi kule watu wanakovua kanda mbili kwenye ndala, unawekwa high table, wa fulani njoo, serikali inakujua we ni mutanaima bwana. Una neema, una neema.
Kwa hiyo wewe unafurahia maisha, na mimi nikupe nasaha moja, kama unafurahia maisha, upo ndani ya neema. Shairi moja sema, faidha kunta fi neema faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Wadumi bishukrin ilahi, alafu dumisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikufuru, usije ukamwasi Mwenyezi Mungu ukiwa katika neema. Fa innal maasi tuzilu neema, maasi huondosha neema. Wa inna Allaha sari'un niqam, na ikishakuja maasi Mungu anaweza akaleta makombora na mitihani ikaiondosha ile neema ile. Kwa hiyo watu wachache wanafurahia, wanaenjoy, lakini wengi wanaishi. Vitu vitatu ukiwa humiliki wewe miskini, wewe ni maskini. Wanasema tumbo lisikusumbue, pakulala pasikusumbue, lakini pia hisia zisikusumbue. Tumbo lisikusumbue bwana, pigana utakavyoweza, lakini tumbo lako lisikusumbue. Hata kama hujala chakula bora, lakini uwe na uhakika kwamba mimi ugali wangu wa mtama naupata saa ngapi, chai yangu ya asubuhi hata kama na muogo mmoja naipata saa ngapi. Hata kama unakula vitafunio, chai bila ya vitafunio au unakunywa uji asubuhi, basi sawa, lakini una uhakika unapata mlo unaohitaji, huumwi na njaa bila sababu za msingi. Kwa hiyo ukiwa wewe tumbo halikusumbui, nukta ya kwanza ya umaskini umeondokana nayo. Tumbo lisikusumbue, sau kula kumeandikwa. Kuna watu huotwa na madonda ya tumbo kwa sababu hawana cha kukila. Miaka yote wako Ramadhani tu hawa. Hili ni tatizo kubwa. Hii kula pizza, baga, sijui nini ni mbwembwe tu, lakini jambo la kwanza jitahidi sana, tengeneza mazingira tumbo lisikusumbue. Hasa hapa Dar es Salaam, usikubali kuishi bila ya kazi. Hapa hakuna kitu cha bure, hata hewa tu, hewa nzuri, iwe ya feni mirwaha, iwe ya mukayafati ZIC, inahitaji pesa. Hata ile hewa nzuri pesa, hata maji ya kunywa Dar es Salaam pesa, hata ya kuoga japo ya chumvi pesa. Angalia kama kuna maji ya kuokota hapa. Unachokula pesa, unapolala pesa. Dar es Salaam mpaka pakulala unalipia. Kwa hiyo usikubali ukalala ndani, usikubali mwezi ukapita huna kazi. Ili tumbo lisikusumbue, pigana. Jambo la pili, pakulala pasikusumbue. Haijalishi umelala nyumba nzuri, ina tiles, haina tiles, haijalishi yote hayo. Hata kama unalala chini, lakini pasikusumbue. Isiwe hapo unapolala ni darasani ndo panapowekwa madufu. Shekhe, wewe mbona tukuone unalala? Analala hapa madrasa au hizi ofisi za kameramani, panapowekwa vifaa pale ofisini, watu wakiondoka, wewe ndo unalala pale. Hii ni hatari sana hii. Au unalala sebleni kama makochi, wa mwisho kulala wa mwanzo kuamka, ili watu wasije wakakukuta. Kila saa unachungulia watu wapo sebleni wapiga story, kila saa unaangalia, jamaa ndo hawalali hivyo, ukiangalia saa 4 hivi. Wakishaingia ndani, wewe ndo unakuja sebleni pale unajiegesha. Na ukishajiegesha hapo, wewe unalala mpaka saa hizi, hujui watu wanaamka sasa hivi, basi unaamka mapema. Fa anta miskinun wahid. Kwa hiyo pakulala hakikisha pasikusumbue. Watu wengi, vijana wengi matozi, masuruali mazuri, lakini hawana pakulala. Analala geto la mshikaji, bwana ndo hivi. Hili tatizo hili. Lakini hizo pamba anazokula hatari, cho kiatu wanaita tozi nyangema, lakini hana pakulala. Pakulala pasikusumbue. Na usikubali kujirahisisha kwamba mi sina mengi shekhe, hata popote tunaweza nkalala. Mi hata hapa kwa genge lako fresh tu, mi sina neno, nataka tu pa kuegemeza ubavu. Huo ni udhalili mkubwa sana. Lakini kitu cha tatu pia, hisia zisikusumbue. Hisia zisikusumbue. Ukiona we ni mwanaume uko baleghe na unatamani mpaka unachanganikiwa, lakini huna sehemu ya kukidhi haja zako, basi we ni maskini.
Hii nao ni huduma itengenezewe mazingira mapema kabisa. Wewe ni maskini, mwisho utakuja kubaka, uje kuzomewa, uje kufungwa, itakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo vitu vitatu hivi sasa vinahitajika harakati, vinahitajika na juhudi ya hali ya juu sana. Nilikuwa nikisema tu kwamba watu wachache ni matajiri, watu wengi tunaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo kinachotakiwa usiyakose maisha ya kawaida, hayo ya utajiri hewallah. Kila mmoja aende pupa, inshallah nifungukiwe nifungukiwe, lakini hayajafunguka hayo maisha, basi chonde chonde jitahidi maisha ya kawaida yasikushinde, ambalo ni tumbo lako lisikushinde, ambapo ni pakulala pasikushinde, lakini pahala pa kupata hisia zako pia napo pasikushinde. Kwa mwanamume anaambiwa matundu matatu yasimshinde: mdomo usimshinde, mfuko usimshinde, na kitandani pasimshinde. Mfuko usimshinde kwamba awe anacho cha kutoa kumpa mke wake. Watu wasioe kwanza, hata yughnihimullahu min fadlihi, mpaka Mungu awape zile fadhila za kuweza kuwatunza wake zao. Bali Mtume akasisitiza sallallahu alaihi wasallama akisema, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj, alokuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Uwezo ndo huo, silete mambo mengine ya ajabu ajabu kwamba baata bwana baata, pamoja na mambo mengine, lakini pawa bwana. Sasa ukiwa kijogoo sawa, na yeye kulisha utalishiwa. Sasa lazima uweze kumtunza mke. Kwa hiyo mfuko usikusumbue. Mume wangu leo nataka kula wali, shilingi ngapi itakuwa? 6,000. Haya sawa, hii hapa. Leo nataka biriani na kuku. Wewe wewe wewe, tutajenga kweli maisha haya? Nitaipata wapi hiyo hela saa hizi? Vumilia bwana, sina kitu. Hii ni hatari sana. Hapo ujue mfuko unakushinda. Mwanaume jeuri yake bwana ni kumtunza mke wake. Unataka nini wewe mwanamke? Sema bwana, sema, mimi ndo mume wako, unataka nini? Hata baadaye mkigombana, ukiwa kwa wakwe zao pale unasema maneno kwamba hebu muulizeni, kuna kitu huyu labda kwangu kakosa, labda kilichobakia nimpe roho yangu, asiwe na akili maarufu huyu. Nahangaika napasuka kwa ajili yake bwana. Kila siku mimi narudi na baibu ya 200,000 300,000 zimejaa kabatini, hako hoi nampa mtoto wake, namsomeshia shule nzuri, yeye mwenyewe nishamfanyia kadha kadha, ndani nimemjazia madhahabu tele. Siseme mimi na wewe bwana, hata kijikanga ndani hamna mwaka mzima. Mfuko usikushinde. Jambo jingine, kitandani pasikushinde. Lakini jambo jingine, kumwandaa mke wako uzuri wake usikushinde kumpamba mkeo. Mke wako utampamba kwa mafuta ya Jamilatun, kwa kutengeneza nywele zake. Hizi nywele hizi zinatengenezwa pamoja na ngozi yake. Mwanamke afanye mazoezi, huondoa chunusi haraka. Dawa ya Jamilatun huondoa michirizi tumboni, mikononi, michirizi ile, zile alama alama zile. Mwanamke apate mafuta mazuri. Mara nyingine kwa sababu ya kuzaa mtu hujiachia hovyo zikapasuka pasuka, lakini pia kwenye mapaja, mara nyingine kwenye makalio kunakuwa na vitu kama hivi, si vizuri. Mafuta haya ya Jamilatun ni mazuri sana, yalokuwa na aloe vera ndani yake. Lakini pia huondoa weusi kwa pani, machoni na vidole. Kuna vidole mara nyingine vinakuwa na weusi huku machoni, utafikiri mtu kapigwa ngumi, ndo mkeo hivyo. Nunulie mafuta mazuri haya yatamsaidia. Lakini huondoa makunyanzi usoni na mapunye pamoja na anashrun, mba. Makunyanzi mtu utafikiri kawa kibibi mara moja hii, uso unaharibika, mara nyingine mahasadi tu. Kwa hiyo mchukulie mafuta haya. Lakini pia kuna jambo zito hapo, hunenepesha mwili pamoja na kifua. Yaani kile kifua ambacho hakiendi hewani mpaka labda asafishe nyumba kupiga deki, basi pia vile vile inasimamisha habari zake zile. Lakini pia jiumbile lake kuwekwa vizuri na kulainisha ngozi na kulainisha nywele na kuzuia nywele zile zinazokatika katika. Kuna wanawake wanahisi labda wana wadudu, basi dawa hizo. Lakini dawa nyingine hii pia Ni na maelezo kama hayo, lakini hii ni ya kula. Hii pia inauweka mwili mzuri, shepu yake, atengeneze shepu yake mwanamke kwa uzuri, habadilishi maumbile sawa, lakini ile shepu yake inakaa vizuri, kwa sababu hii ina athari, ina taathira, ina mimea ambayo inatibu ulcers. Kwa sababu pia mtu akiwa na ulcer tumbo linajaa muda wote bwana, kwa hiyo anakuwa mwenye kubinuka na tumbo kubwa gumu, kwa hiyo ile tumbo litajikata, alafu pia gesi itaondoka. Ikiondoka mwili utajiachia, itajulikana kiuno ni wapi, kifua ni wapi, miguu ni wapi, na ngozi yake itakuwa soft. Kwa hiyo pia vile vile mfuko usikushinde na isikushinde kupata dawa hizi za mke wako. Namba zinapita hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.